Dunia inayokuja ni dunia ya ushindani mkubwa, si dunia tena ya kupewa misaada, sio dunia tena ya kusema tunataka na sisi tupate haki yetu. Ni dunia ya kupambana ili upate haki yako. Tukiwa wawili kwa pamoja tutafanikiwa, lakini tukienda kila mtu na ruwake tutakuwa dhaifu na hatutofanikiwa. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Zangu wa Tanzania, tumeshapewa kodi kwamba dunia hii sio tena ya misaada. Dunia hii sio tena ya kwenda kumwomba mtu kwamba tusaidie kitu fulani. Dunia hii sio ya kusema kwamba tunataka kitu fulani. Dunia hii ni ya kupambana wenyewe. Ndugu zangu, ni sijui hadi tuambiweje ili tuelewe. Unajua shida kubwa inakuja kwenye siasa. Yaani mimi huwa ninaona shida kubwa ipo kwenye siasa. Wanasiasa namna wanavyo address matatizo yetu, hawaleti solution ya moja kwa moja, isipokuwa wanazungumzia zaidi matatizo na changamoto, kitu ambacho kinamfanya mwanadamu aanze kuona yani ugumu wa maisha. Hebu fikiria, mwanasiasa anaweza akakwambia kwamba tuna madini, tuna ardhi nzuri, tuna maji, tuna kila kitu, lakini kwa nini Watanzania wanaishi maskini? Sasa anazungumzia hiyo sababu kwa nini Watanzania wanaishi maskini. Sasa swali la kujiuliza kwamba licha ya kuwa na madini na hicho kila na vyote hivyo, kwa nini sasa haya madini hayatusaidii sisi kubadilisha maisha yetu? Unajua sababu ni moja tu kwamba hivi madini yapo, kila kitu tunacho, lakini kitu ambacho hawakijui watu wengi, madini yetu sisi wa Tanzania hatuzalishi, yani hatuyauzi kama bidhaa ya mwisho kwa mtumiaji, isipokuwa tunauza kama malighafi. Maana yake sasa, ili madini yaweze kutufaidisha sisi wa Tanzania, hakuna namna nyingine tofauti na kujenga viwanda, alafu hivi viwanda viwe vinazalisha bidhaa ya mwisho ambayo inatokana na hayo madini, kisha tunafanya biashara na mataifa mengine. Hapo ndipo tunaweza tukafaidi madini yetu. Lakini siasa yenyewe inakuaminisha kwamba ukimweka mtu fulani ndiye atakayeweza kubadilisha maisha yako. Hakuna kitu kama hicho. Maisha yanahitaji sisi wenyewe wa Tanzania tuungane. Niwakumbushe kitu kimoja wa Tanzania. Unajua mimi huwa nafikiria kwamba hivi inakuwaje Watanzania tunalalamika maisha magumu, wakati Watanzania unakuta vijana asilimia kubwa tuna uwezo wa kumiliki 100,000 hadi 300,000. Kwa nini maisha yanakuwa magumu? Maisha yanakuwa magumu kwa sababu hakuna mfumo wa pamoja ambao sisi Watanzania yani kuna mradi wa pamoja ambao Watanzania wamewekeza.